Naam, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wakuwa wakiexpect kwamba vinaweza vikatokea anytime soon ni kwamba kwa bahati mbaya vimetokea. Ni issue ya ukaribu ambao upo kati ya Chino Kid, Chino Wanaman na MARIOO. Tunafahamu kabisa kwamba Chino amekuwa introduced katika game ya muziki wa Bongo Flava kupitia MARIOO. Yani MARIOO ndo mtu ambaye amemleta Chino kwenye macho ya Watanzania na mpaka watu wakaanza kumfuatilia na kuona kipaji ambacho yuko nacho ni kupitia MARIOO. Yani MARIOO bwana amejitahidi sana kumpromote Chino mpaka pale alipo kwa sasa hivi. Lakini kitu ambacho kimekuja ku happen bwana, inasemekana kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Chino na MARIOO, yani hawapo katika good terms, yani kuna vitu fulani hivi kama vile wamepishana kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kinafanya watu wengi sana wadau wa mziki wa Bongo Flava wameonyeshwa kusikitishwa na tukio hilo kwamba kwa nini au kuna ugomvi gani ambao umetokea mpaka Chino ameamua kugombana na MARIOO, na hili limejulikana baada ya kuonekana kwamba Chino amemunfollow MARIOO. Umeona bwana. So habari hizi bwana zikaanza kusambaa haraka sana leo katika mitandao ya kijamii ambapo Chino naye pia akafanya interview, ambapo katika hiyo interview ameelezea kuhusiana na issue ya kumunfollow MARIOO. Lakini interview ambayo imefanyika latest, the most latest interview ni kwamba Chino bwana ameamua azungumze ukweli kupitia interview ambayo amefanya WASAFI. Amesema kwamba sababu ya yeye kumunfollow MARIOO ni kwamba MARIOO ameonekana kama vile hathamini mchango wa Chino katika career yake ya mziki, yani ni kama vile ameona anadharaulika, yani MARIOO anamdharau Chino kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kimemvunja moyo kwa sababu kuna siku katika show ni kwamba katika show za MARIOO Chino anakuwepo kwa ajili ya kutumbuiza kama dancer wa MARIOO. Umeona, pamoja na umaarufu wote na mafanikio ambayo ameyapata Chino, bado anaendaga kutumbuiza katika show za MARIOO kama dancer. Sasa katika show za Chino huwaga kuna issue, kuna mistake ilitokea, kuna posters za show ya Chino ambapo ilitumika picha ya MARIOO ilitumika pale, ili aliwekwa MARIOO picha yake kwenye posters za show ya Chino, kitu ambacho MARIOO alikasirishwa kwa sababu hakupewa taarifa. Ni kitu ambacho kimemfanya MARIOO inasemekana kwamba ametukana sana na nini, alikuwa amemind kupitiliza. Hiyo ndo sababu ambayo imemfanya Chino na MARIOO kwa sasa hivi wasiwe katika good terms, yani mpaka kufikia hatua ya kwamba Chino ameamua kumunfollow MARIOO. So hizi ndo habari ambazo zimesambaa kwa sasa hivi, na kuna page hapa imeripoti imesema kwamba bwana, kisa cha ugomvi wa MARIOO na Chino ni kuwa Chino aliposti bango la show yake, na kwenye bango hilo kulikuwa na picha ya MARIOO Jaiva, na MARIOO alikasirishwa na hivyo na hilo na hicho kitu, akapiga simu na kutaka atolewe kwenye hilo bango. Ehe, akashusha na matusi sana, jambo lilomuuzi Chino. Nani ana makosa hapa? Hicho huo ndo mjadala ambao unaendelea sasa hivi huko mitandaoni kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea kati ya MARIOO na Chino Wanaman. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.